Makofi mengi.
Amen.
Haleluya.
Amina Baba.
Ili Mungu afanye lazima ufungue nini? Moyo. Open your heart. Wewe unafungua moyo kwa ajili ya mpenzi. Unafungua moyo, yani jinsi unavyofungua moyo kwa ajili ya mwanadamu, basi unapaswa ufungue moyo pia kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina Baba.
Na kitakachokubariki, kitakachokufanya Mungu aachilie baraka kwenye maisha yako ni yale matokeo ya kujiandaa. Sema kujiandaa.
Amina Baba. Kujiandaa.
Maanake unapojiandaa ndipo Mungu anaruhusu zile baraka alizozikusudia kwenye maisha yako kutimia.
Amina. Amina Baba.
Acha kushangaa.
Amen.
Hakuna mtu aliyembariki Mungu ikiwa hana maandalizi.
Ndio Baba.
Haleluya.
Amen.
Ili usione baraka lazima uwe na nini? Maandalizi. Kama jina lako maandalizi.
Maandalizi.
Yaani usije kanisani kama mpelelezi. Yaani huko hapo unabunga bunga tu unashangaa. Achana hiyo mambo hiyo.
Amina.
Fungua moyo upokee baraka uende nyumbani ukafanikiwe.
Amen.
Amina.
Amina Baba.
Ukifungua moyo hii madhabahu itakuhudumia.
Amina.
Ukifungua moyo hii madhabahu, neema iliyoko kwenye hii madhabahu itatua juu yako.
Amen.
Ukifungua moyo mambo yako magumu yaliyoshindikana yatawezekana.
Hallelujah.
Lakini ukikaa kama mpelelezi, oh, mtumishi namuonaje? Wewe mtumishi vipi? Vipi mwenyewe? Haleluya.
Amina Baba.
Sema amina.
Amen.
Lazima ufungue moyo. Unapofungua moyo, ongeza na imani. Imani inapoongezeka, ndipo Mungu anaruhusu mafanikio yako. Ndipo Mungu anaruhusu muujiza wako.
Amina Baba, amina. Amina.
Sema fire.
Fire.
Chochote unachokihitaji kipo.
Amina.
Kuna watu fulani kwenye maisha unaweza ukapewa na Mungu, alafu hao watu ukaona wa kawaida. Mungu akishakupa hutakiwi kuipoteza.
Amina.
Ukipoteza nafasi aliyokupa Mungu, utaruhusu vita na mashambulizi kwenye maisha yako. Amen.
Amina.
Na vita inapoinuka, vita ina tafasiri mbili. Tafasiri ya kwanza ni ushindi, tafasiri ya pili ni kushindwa. Unapoketi kwenye kiti, kaa katika hali ya kutamani kwamba leo na mimi nitokee Mungu, leo na mimi niachane na vitu fulani, niende level ingine. Haleluya. Haleluya. Kishindo cha Bwana wa majeshi. Amen. Ili neno la kinabii limeingia, mimi mafanikio nimeona mwanzoni mwa mwaka.
Amina Baba.
Wewe wengi bado hauna msimamo, bado tamani kukaa sehemu moja, bado tamani maamuzi ya kuamua kwamba nimeamua niwe hivi, nimeamua nifanye hiki.
Amina Baba. Amen.
Wewe umeamua na umeokoka ili ufanikiwe, sio kwenda mbinguni tu.
Amen.
Kuna kwenda mbinguni na kufanikiwa. Ukichagua kwenda mbinguni umekataa kufanikiwa pia.
Amina.
Hii dunia inahitaji uwe na fedha.
Amina Baba.
Hii dunia unahitaji uwe na maisha mazuri.
Amen.
Watu wengi wanauza miili yao kwa sababu ya umasikini.
Amina Baba.
Haleluya.
Amina.
Watu wengi wamepata magonjwa ya zinaa kwa sababu ya nini? Ya umasikini. Lazima ulishinde pepo la umasikini.
Amen.
Utalishindaje? Kwa njia ya imani na kuamua na kujisimamia. Kuna watu hawana misimamo kwenye maisha, anapelekwa pelekwa tu. Amina.
Amina Baba.
Utalishinda pepo la umasikini kwa sababu ya imani. Utalishinda pepo la umasikini kwa sababu ya kuamua.
Kwa sababu ya kujisimamia wewe mwenyewe. Unapojisimamia for yourself, tayari Mungu anaruhusu baraka, tayari Mungu anaruhusu milango ifunguke, tayari Mungu anaruhusu watu wakuletee, tayari Mungu anaruhusu mema yakutokee.
Amina. Amen.
Hakuna aliyefanikiwa pasipo kujisimamia,
Amina Baba.
na hakuna aliyefanikiwa pasipo kulazimisha.
Amina.
Mafanikio yanahitaji ulazimishe.
Amen.
Jana Roho Mungu akaniambia saa 9 usiku, nikawa kwenye maombi, akaniambia kuna watu wanaolewa na watu wasiokuwa sahihi. Yaani watu wanaoolewa nao wameunganishwa na mapepo. Wewe unajua umeolewa, kumbe umeletewa mwanaume kutoka kuzimu ili auwe hatima yako. Unaelewa? Wewe unafikiri umeoa, kumbe umeletewa mwanamke auwe hatima yako. Nikawa tafakari sana. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unapooa au kuolewa, tayari unatakiwa uwe na akili za kuendesha familia, uwe na akili ya misimamo ya kutengeneza kesho yako, kwa sababu una watoto. Amen.
Amina.
Wala manona. Sema amina kama leo.
Amina.
Amen. Mafanikio wewe ya kuhitaji, wewe ndio utakuwa unahitaji aje. Narudia. Mafanikio ya kupigika njoo, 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 wewe ndio yaite yaje. Nataka nikwambie, kataa kuwa maskini,
Amina.
kataa kuwa ombaomba. Vyote vinavyoonekana kwenye uso wa dunia hii ni Mungu ametupa. Tunavipataje? Wenye bidii ndio wanaopata. Wenye bidii na wenye misimamo ndio wanaopata. Unapokosa msimamo kwenye eneo fulani, tayari umeruhusu upinzani. And is this? Tayari unaporuhusu upinzani, maana yake umeruhusu kupelekwa pelekwa pelekwa. Kuna watu hapa Roho Mungu ananiambia mlipata nafasi nzuri, lakini kucheza nazo nafasi. Kuna nini? Kuna mapepo yanazuia watu kukaa kwenye maisha mazuri. Narudia, kuna mapepo hayataki watu wakae kwenye maisha mazuri. For example, unaweza ukapata sehemu nzuri ya kukaa ili usaidiwe maisha yako, lakini ukajikuta hauwezi kukaa hiyo sehemu, hauwezi kutulia hiyo sehemu. Nini? Kwa sababu kuna mapepo hayataki, yaani yanakuzuia wewe huwezi kufanikiwa wewe, yanakuharibia tu. Yaani nyumba unakuta ina fence, ina TV, ina kila kitu humo ndani, mpaka kuna swimming pool, kuna vitu vyote humo ndani, na umepewa tu kukaa pale ili usaidiwe maisha yako, lakini huwezi kutulia hiyo sehemu. Yaani unataka tu utoke uende kijijini kwenu, na kijijini kwenu kule hakuna hata nini, hakuna hata umeme, yaani maji ya kunywa ni ya kwenye kisima kama ya ng'ombe. Yaani nimekumbuka nyumbani, nataka niende nyumbani. Hayo ni mapepo. Kila pepo anayekurudisha nyuma anguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo anayekurudisha nyuma anguke, anguke kwa jina la Yesu aliye hai. Watu hawatakaa sehemu nzuri wakanyakuliwa na mapepo. Niamini, nimekuwa mwalimu na nimepitia haya yote. Sema amina.
Amina.
Unapopata sehemu nzuri kama hapa SHEKHINAH, hizo nawaza kuhama hapo. Na maji hapa. Akati hapa kuna kila kitu, kuna maziwa yako, kuna sukari yako, kuna pilau yako, kuna chapati zako, kuna maji yako. Haleluya. Haleluya. Ukipata nafasi kukaa chini ya mtu aliyeanza chini mpaka akaenda, hapo kuna kisima chako. Mimi sijaibuka tu, nimeanzia chini mpaka hapo kufika hapa ni utukufu. Sema amina.
Amina.
Lakini wewe unataka udantie.
Yaani kuna watu hawataki kulipa gharama za kutulia sehemu. Hata kutulia sehemu kwa mwaka mmoja, hata kutulia sehemu kwa miaka 6, kwa miezi 6, ni kulipa gharama. Unapotulia ndipo baraka zako zinachipuka hiyo eneo, zinatokea. Tulia tukufundishe wewe. Sema amina. Mimi huwa siamini katika mambo madogo. Mimi huwa siamini katika mambo madogo. Ninaamini katika mambo makubwa, hata kama sina. Ninalazimishaga mpaka kitatokea tu. Lakini mpaka kitatokea tu. Wengine mbona wameweza? Mimi kwa nini nishindwe? Lazima ulazimishe kwa jina la Yesu. Chochote lazima ulazimishe. Mbona wengine waliweza? Wewe kwa nini unashindwa? Eti mimi siwezi. Siwezi. Unaweza? Siwezi. Siwezi. Naogopa. Nataka nikwambie, chochote kitokee, you may force. Wasomi mpo? Sema amina. Na kuna mtu anafikiria unaweza ukasoma sana hapo kwa mjinga. Mathematics zikawa nyingi huko kichwani hapo kwa sababu kuhusu maisha. Ukiwa unafuatilia tu logi. Sema nakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema sitabaki hapa nilipo.
Sitabaki hapa nilipo.
Sitabaki hapa nilipo.
Sitabaki hapa.
Lazima niende juu.
Lazima
Lazima nivuke viwango. Lazima nisafiri zaidi. Lazima nisimame zaidi. Lazima nitawale zaidi. Lazima nishinde zaidi. Lazima nifanikiwe kwa jina la Yesu.
lazima ni kwa jina la Yesu. Amina Baba. Iliyo kinyume, iliyofunga hatima yangu, iliyofunga akili yangu, nafsi yangu irudi, nafsi yangu irudi.
Iliyofunga hatima, iliyofunga akili yangu, nafsi yangu irudi, nafsi yangu irudi. Nafsi yako haipo, ndio maana tunaelekeza hapo uelewi.
Amina Baba.
Simama, upo tu umekaa, yaani umelipua hapo umekaa. Amina.
Amen.
Sema popote nilipozaliwa, nafsi yangu iliyowekwa kwenye mgomba, nafsi yangu iliyowekwa kwenye miti mirefu, nafsi yangu iliyowekwa makaburini, iwe ni njia panda, rudi, rudi, rudi kwa jina la Yesu.
Popote nilipozaliwa, nafsi yangu iliyowekwa, nafsi yangu iliyowekwa, nafsi yangu iliyowekwa makaburini, iwe ni njia panda. Rudi, rudi, rudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nafsi
Amina Baba.
nawaonea shauku sana, natamani mfanikiwe sana.
Amina. Amen.
Fungua moyo,
Amina Baba.
fungua nini?
Moyo.
Sema nafungua moyo,
Nafungua moyo.
moyo ufunguke, waingie,
Moyo ufunguke. Na Yesu aingie.
anipatie baraka,
Anipatie baraka.
baraka za uzima wa milele.
Baraka za uzima wa milele.
Yesu ingia, ingia,
Yesu ingia.
unipatie baraka.
Nipatie baraka.
Nimechoka manyanyaso mimi,
Nimechoka manyanyaso mimi.
nimechoka na mateso.
Nimechoka na mateso.
Yesu nibariki,
Yesu nibariki.
Yesu niinue,
Yesu niinue.
Yesu nataka baraka,
Yesu nataka baraka.
nimechoka na mateso.
Nimechoka na mateso.
Haleluya.
Yeah.
Ili Mungu akubariki, acha kuwaza ulikotoka. Ili Mungu akubariki, acha kuweka watu moyoni.
Amen.
Mweke Yesu pekee moyoni mwako. Eti alinitelekeza na muwaza sana, alinibaka na muwaza sana. Kwa hiyo ukimwaza anakupa hela, mtoe mweke Yesu ili ufanikiwe.
Amina Baba.
Eti huyo bosi wangu hajanilipa hela, nimemweka moyoni, achana naye. Alafu radi itampiga kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi mengi wewe.
Amina, amina, amina.
Simuki jinsi ya
Fire.
mzito kama unatakiwa uzilazimishe.
Amen.
Mimi kwenye baraka huwa nalazimisha,
Amina Baba.
yaani nitahakikisha, yaani napata.
Amen.
Pokea upako wa kulazimisha, pokea upako wa kulazimisha.
Na la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nalazimisha, nalazimisha,
Nalazimisha, nalazimisha,
nalazimisha, nalazimisha.
nalazimisha, nalazimisha, nalazimisha.
Mafanikio yamsubiri mtu.
Amina Baba.
Umeelewa?
Amen.
Mafanikio yamsubiri yaani, amua kujiingiza kwa nguvu kwenye mafanikio.
Mtu. Amen.
Na jinsi ya kujiingiza kwenye mafanikio sio unajiingiza mwili mzima. Cha kwanza unaanza kukiri utajiri ukiwa huna chochote.
Hallelujah. Amina.
Sema amina.
Amina Baba.
Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Amina.
Uko tayari kuingia kwenye mafanikio?
Tupo tayari Baba. Lazimisha kuingia kwenye mafanikio. Lazimisha kuingia kwenye mafanikio. Lazimisha kuingia kwenye mafanikio. Lazimisha kuingia kwenye mafanikio.
Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. How is it? Live there. They are in the microphone.
Nasoma. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Rudia tena.
Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
10.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Nikajificha. Ishia. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Na hapo mbele kuna question mark. Uko wapi? Sema uko wapi? Muulize jirani yako uko wapi? Muulize jirani yako uko wapi? Bwana Mungu akamuita Adamu akamuuliza, Adamu, uko wapi? Nisikize kwa makini. Watu wengi wamejificha kwa sababu ya dhambi ulizozitenda, kwa sababu ya ubaya ulioufanya. Hawataki kuonekana tena mbele za watu, hawataki kuonekana tena mbele za watu. Adamu na Hawa walifanya dhambi baada ya kudanganywa na yule nyoka, wakala tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Walipokula lile tunda, Mungu akawachungulia, akawaona wamevaa nguo, wametengeneza nguo na kujificha. Lakini Mungu akamuita Adamu akamuuliza, Adamu, uko wapi? Wakati Mungu amepita bustanini, wakati Mungu amekuja bustanini, Adamu uko wapi? Uko wapi? Wewe mwanadamu uko wapi? Unapojificha kwenye uso wa Mungu, unapojificha kwenye uso wa Mungu, au unapomkimbia Mungu, tafasiri yake hautakuwa na kiongozi wa kiroho kwenye maisha yako. Dhambi isikufanye ujifiche mbele ya uso wa Mungu. Dhambi isikufanye uhame kwenye eneo ulilowekwa na Mungu.
Unapoanguka inuka tena, songa mbele, ili Mungu aendelee kukuona, ili Mungu aendelee kujivunia wewe. Haleluya. Mungu alikuwa wa kwanza kuuliza hilo swali, Adamu uko wapi? Watu wengi leo wametoka kwenye nafasi zao, wametoka kwenye hatua nzuri, wamejificha ati kwa sababu walienda kinyume na uso wa Mungu. Kuna eneo ukikaa hautafanikiwa. Ndio maana Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu kuna sehemu alimuweka, amemkuta hayupo. Nimeeleweka? Kuna sehemu alimuweka ili abarikiwe, lakini aliporudi akamkuta hayupo. Nini? Alidanganywa na shetani ili aweze kutoka hiyo sehemu. Kuna sehemu umedanganywa na shetani, umetoka, umeenda sehemu ambayo sio sahihi. Mungu anakuuliza uko wapi? Mungu akikuangalia haupo. Kuna nafasi Mungu alikupa ukashindwa kukaa kwenye hiyo nafasi. Kuna kipawa Mungu alikupa ukashindwa kuifanyia kazi hicho kipawa. Mungu anauliza uko wapi? Mbona sikuoni? Uliacha kwa sababu ya maneno ya watu? Uliacha kwa sababu ya kusikia sauti ya Ibilisi? Uliacha kwa sababu ya watu walizungumza vibaya kuhusu wakakata tamaa. Hata Adamu na Hawa walidanganywa na shetani wakatoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu aliweka. Mungu anarudi kuwapa baraka. Mungu anarudi kuwapa maelekezo, anakuta wapo. Ambalo Mungu anauliza kwamba Adamu uko wapi? Hili swali linamaanisha kwamba Adamu alikuwa sehemu ambayo sio sahihi. Haleluya. Adamu alikuwa sehemu ambayo sio sahihi. Je, sehemu uliyoko ni sahihi? Nyumba uliyopanga ni sahihi? Bosi aliyekuajiri ni sahihi? Mume uliye naye ni sahihi? Ndoa ulionayo ni sahihi? Ndio maana Mungu anaangalia alete baraka sehemu ulipo. Sasa akiangalia anakukuta sehemu uliopo ukupaswa kuwepo, ukupaswa kuwepo. Ndio maana baraka hazitokei. Leo nakuombea utoke hiyo sehemu, uende sehemu sahihi ili Mungu alete baraka zako. Tangu umeolewa hauzioni baraka. Nini? Kwa sababu uliye naye sio sahihi. Ya mafanikio ya mwanadamu yanategemea na mahali ulipo. Narudia. Sema amina. 99% ya mafanikio yako yanategemea na sehemu ulipo. Kama huoni mafanikio hapo ulipo, hama mara moja, badilisha mara moja, utachelewa. Kwa hiyo kuna sehemu hapo ulipo unapokaa hapo unajiona kama hauna hela, kumbe hela zipo. Utakiwa tu uhame uende mtaa wa pili, na usiende tu mtaa wa pili kwa akili zako, muulize Mungu. Hautanielewa leo. Sema amina. Sema Yesu nisaidie sana. Amen. Kama haupo mahali sahihi ambapo Mungu amekuchagulia, utafika kwenye hatima yako. Narudia. Kama haupo mahali sahihi ambapo Mungu amekuchagulia, utafika kwenye hatima yako. Iwe ni kwenye kanisa, iwe kwa mume uliye naye, iwe kwa ndugu ulionao, Iwe ni watu fulani unaishi nao. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha ya mtu, huyo mtu anafanikiwa. Bwana mmoja ana kampuni, ameajiri wafanyakazi wengi sana. Huyu bwana mfanyakazi wake mmoja milioni 400. Hapo hapo tena akaongeza gari nyingine, akanunua gari karibia 7. Alafu milango ya kwenye kampuni ikafunguka, wateja wakawa maelfu elfu, faida za kutosha baada ya huyo kuondoka. Kuna watu ukiong'ang'ania kwenye maisha hauwezi kupiga hatua. Ili Mungu ambariki. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Nisomee haraka.
Tasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa ya zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka na kulikuza jina lako. Manake Mungu anamwambia nitalikuza jina lako nawe uwe baraka. Manake awe baraka.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yaani Mungu amekuumba ili uwe baraka kwa wengine. Kwa hiyo unapotoa ni kwa sababu Mungu amekubariki. Wewe ni baraka kwa wengine. Ufungue kampuni, ufungue biashara, wengine waajiriwe kupitia wewe. Mpendwa, kama una uwezo wa kulisha hata watu 10, kuwahudumia, watu 10 ni wengi, watu 5 tu, hauna uwezo wa kuwahudumia. Lazima uwe na watu wanaokutegemea katika jina la Yesu. Kwa sababu unapotokea watu wanaokutegemea ndipo Mungu anazidisha kapu la baraka zako ili uzidi kutegemewa zaidi. Si naeleweka ninachokiongea? Yaani huna anayekutegemea, huna wanaokutegemea. Mungu anamwambia Ibrahimu, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Maana yake uwe baraka kwa wengine. Ndio maana baraka ziongezeke kwenye maisha yako, kwa sababu wewe unabebeshwa baraka tu za wengine, wewe ubebeshe wengine baraka. Ili Mungu akubariki, bariki wengine, na ndipo Mungu atakubariki. Sio wewe unapokea tu utoi. Yaani akishakupa Mungu, wape na wengine, ndipo Mungu ataruhusu baraka zije kwenye maisha yako. Ndio maana unaona kwenye familia mtu akioa, akizaa mtoto, akazaa watoto wawili watatu, akiwa anawahudumia, pesa haikati, kwa sababu Mungu amempa na yeye anawapa familia. Ngoja Mungu ampe alafu asiwape familia, anafanikiwaga? Anafanikiwaga? Huyo baba anayepewa pesa na Mungu, amnaga baba anayepewa utajiri na Mungu afa asihudumie familia. Akisahau familia na Mungu anamsahau, uchumi unakuwa mgumu, pesa inakuwa haionekani. Lakini akiwa anasaidia familia, anawalisha, anawanunulia mavazi, anawanunulia chakula kizuri, kanyama, alafu wewe ukae nayo. Ukikaa na pesa pasipo kuwabariki wengine, sahau kuhusu kuongezeka hiyo pesa. Ndio maana mchoyo hajawahi kubarikiwa.
Anayeivisha chakula anafunga milango anakula mwenyewe humo ndani. Kila mwaka kwake ni njaa tu. Tutaona maandiko hapa. Njaa inatokea, Mungu anamwambia Elia, nenda Sarepta kwa mwanamke mjane akakupe chakula ule. Huyu mama anasema nimebakiza chakula kidogo tu na mwanangu tu. Kuna watu wanaelewa? Unajua leo nimekaa kama mwalimu hapa. Kuna watu wanaelewa? Kuna watu wanaelewa? Amen. Ukiacha roho mbaya, ukiacha uchoyo, ukala na wengine, Mungu atakuzidisha. Angalia Yesu anazidisha mikate mingapi? Mitano. Samaki wangapi? Watatu. Wanakula watu wangapi? 5,000. Na chakula kinabaki. Kuna watu hapa mnaonekana mkishaivisha pilau mnafunga na milango.
Amina.
Tuanze na mji gani?
Samueli.
Nyosha garagara kwenye kitanda chako. Taruhusu kweli? Shusha mkono. Amen. Manake na Haleluya. Haleluya. Sema nikibarikiwa nitawabariki wengine.
Barikiwa na bariki wengine.
Sema nikipewa nita Amen.
Amen.
Unaona hii hela hii? Kanifuata.
Bwana
Cha kwanza ilitoka benki, hapo ikapita kwenye mikono
ya watu.
mpaka ikanifikia. Ndivyo ilivyo baraka. Mungu anataka utumie mfumo huo kuwapa wengine ili akupe.
Amen. Amina. Amen.
Uking'ang'ania hii peke yake haiji nyingine.
Amen.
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 Uking'ang'ania hii peke yake haiji.
Nyingine.
Mwambie jirani yako acha uchoyo.
Acha uchoyo.
Mfinye, mwambie acha uchoyo.
Acha uchoyo.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 17 na mstari wa 9. Mstari wa 9 hadi wa 11. Tusome.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 9 unasema, ondoka uende Sarepta,
Sarepta. Sasa Sarepta. Pole.
Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwapo akitoka akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie, nafsi yangu na mwanangu tuule
Tufe. Tule tukafe. Eliya akamwambia, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.